Mario Garcia pamoja na Domingo Garcia Hernandez, wakazi wa eneo la Chicago katika taifa la Marekani, walijikuta wakiingia katika orodha ya watekaji wajinga zaidi duniani, na hii ni mara baada ya wao kujaribu kuuteka mgahawa mmoja na kisha kumkuta mwenye mgahawa na kuwaambia kwamba kwa sasa yuko bize, angalau waje baadaye baada ya saa 1 hivi. Unaambiwa kwamba Mario Garcia pamoja na mwenzake Domingo Garcia kweli walikubali wakaondoka, na baada ya kurudi saa 1 wakawakuta polisi wakiwasubiri na kisha kuwachukua na kwenda nao kituoni. Mkasa ulitokea katika mgahawa ambao unafahamika kwa jina la North Claremont Avenue huko huko Chicago, ukiwahusisha vijana hawa wawili ambao walikuwa wakiishi katika mtaa wa 2300 block huko magharibi mwa Devon Avenue katika taifa la Marekani. Kwa mujibu wa polisi ambao walifanikiwa kuwatia nguvuni vijana hawa, wanasema kwamba watu hawa wawili waliingia siku ya Jumapili muda ukiwa umeenda sana, na wao walikuwa na kitu ambacho kinadhaniwa kuwa ni bunduki, na kisha kuwatishia wahudumu pamoja na walinzi wa eneo hilo wakitaka wawape chakula kwa nguvu, huku wakiwa wanaonekana wakiwa wamewaweka mateka wafanyakazi hao, kabla ya mmiliki wa mgahawa huo kufika na kuzungumza na vijana hao ambao aliwaambia kuwa kwa sasa hoteli yake ilikuwa bize mno, na kama wao wanataka kuteka hiyo hoteli angalau basi waje saa 1 baadaye, kutakuwa kidogo watu wamepungua, na sasa waendelee na kile ambacho wao walikuwa wanakitaka.